Yes, karibu sana kutoka moja kwa moja ambapo tumekuja kukutana na ndugu jamaa, marafiki pamoja na wasanii wenzake. Tunatambua tanzia ambapo wanatasnia wa maigizo na wasanii wamekumbwa na msiba baada ya msanii mwenzao Zobogani Zabron maarufu kama Erick Kisauti kufariki dunia, na tuko na moja ya watu ambao alishawahi kufanya nao kazi kwa nyakati tofauti, William, lakini pia tunaambiwa ni moja ya mtu ambaye alikuwa naye kwa nyakati tofauti mpaka umauti unamkuta. Kaa na sisi tujue ni yapi ambayo yalimsibu, lakini ni kipi ambacho haswa kimeweza kumuondoa Eric kama maarufu kama Erick Kisauti. William, kwanza pole sana.
Asanteni sana.
Okay, tunataka kufahamu ama Watanzania labda Eric alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka kufikia kwa mauti?
Kikubwa Eric alikuwa anasumbuliwa na kifua ambacho kilichokuwa kinamsumbua takribani miezi kama 4 hivi au 5. Ya kifua ndio kilikuwa kinamsumbua sana. Kilikuwa kinampelekea mpaka kukohoa, anatapika damu. Ilifika kipindi mpaka akawa anakohoa, anatapika nyongo. Na kikweli tulivyoenda naye hospitali baada ya kufanyia vipimo akagundulika kwamba ana TB. Naam.
Na alikuwa yupo katika matibabu au alikuwa hali ilivyokuwa imemzidi ndo akapelekwa katika matibabu?
Hapana, mpaka umauti unamfika Eric ama Sobogani Zabron alikuwa katika matibabu na alikuwa anatumia dawa, na kuna klipu nyingi sana zilitembea sana mtandaoni zikimuonesha Eric kwamba yuko kitandani amelazwa, na sisi ndo tuko katika kupigania uhai wake. Naam.
Sawa. Katika kipindi hicho ambacho alikuwa anaumwa, labda kwa namna moja ama nyingine wewe ndio mtu ambaye ulikuwa naye, ni vipi ambavyo labda alikuwa anakuambia? Kwa sababu kwa taarifa tulizopata pia kwamba Eric hapa mjini hakuwa na ndugu moja kwa moja kama familia, na watu wangependa kufahamu labda baada ya msiba huu atasafirishwa ama ni hapa hapa Dar es Salaam ama taratibu pia zipoje?
Hapana, siwezi kusema kwamba Eric alikuwa hana ndugu. Eric alikuwepo na ndugu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja kati ya ndugu yake, kwa sababu yule bwana mimi urafiki wetu umeanza toka 2011. Kwa hiyo tukaja tukaudairuti kutoka kwenye urafiki kuja kwenye undugu. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunakaa nyumbani alikuwa anakaa kwa baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo wao walikuwa wanamuita mtoto wetu. Umeona? Kwa hiyo baba alikuwa anamfahamu na mama alikuwa anamfahamu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama ni mdogo wake. Maana alikuwa ananitaga dogo dogo, na alikuwa ni mkubwa, amenipita miaka 2 hivi au mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama ndugu yake, na pia hapa Kibaha walikuwepo ndugu zake na Dar es Salaam walikuwepo ndugu zake. Ila tu alikuwa hapendi kwenda kukaa kwa ndugu zake kwa sababu marafiki zake wengi ndio anaofanya nao kazi. Nikiwepo mimi, Yoso, Gondo, Tozi wa Mbagala, akina Mkono, kina Mkojani. Kama kazi zingine tuliona mitandaoni, tupo na Mkojani tunafanya naye kazi. Lakini ndugu walikuwepo, hususan hapa ni kwa ndugu zake.
Okay. William, umekaa na Eric kwa muda mrefu, umezungumza kwamba wewe pia ulikuwa umekaa naye nyumbani, ulimfanya kama kaka yako. Kwa namna moja ama nyingine, safari yake wakati wa uhai wake, unaweza ukazungumzia kwa engo gani Eric ni mtu aina gani kwa kipindi chote ambacho umeishi naye?
Eric alikuwa ni mtu mmoja ana urafiki na kila mtu, lakini ambaye anayependa kuwa urafiki naye. Lakini akisha kuona wewe uko tofauti, basi naye anakuwa tofauti na wewe. Ni mtu ambaye alikuwa ni mwelewa, na mtu ambaye alikuwa ni mkorofi kama utamkorofisha, na mtu alikuwa pisi kama utakuwa pisi kwake. Na pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuchapa kazi. Nilichomsifu, alikuwa anapenda sana kuchapa kazi kwa sababu alikuja Dar es Salaam mwaka jana mwezi wa 8 na alikuwa hana account ya Instagram wala TikTok, lakini katika ufanisi wake wa kazi ndani ya miezi 2 alifikisha 10K na alifanya sherehe kwa ajili ya kufikisha 10K, na alikuwa anafanya kazi, ashike simu, ashike kamera, kwa sababu vifaa tulikuwa tunalala navyo chumbani. Kwa hiyo sometime anakuja kwangu, dogo ni shoot hiki, dogo ni edit hiki, dogo ile scene ya siku ile ile tulioshoot, nataka unieditie niitupe TikTok, nataka niitupe Instagram, nataka nitupe Facebook. Umeona? Nilikuwa ni mtu kwamba ni mchapakazi, mtu mwenye amani na mtu mwenye furaha na mtu ambaye alikuwa hana kipingamizi.
Sawa, unadhani pengo lake sasa kwenye tasnia vipi? Kwa sababu ni muda pia kuweza kufanya kazi, unalizungumziaje?
Eric alikuwa bado ana mashabiki wake, na pengo lake la Eric lipo kwa sababu Hakuna atakayekuja kusimama kama Eric, kwa sababu Eric tulikuwa tunamjua hayupo tena. Kwa hiyo pengo lake litabaki kuwa pale pale na umaarufu wake utabaki kuwa pale pale na historia yake itabaki kuwa pale pale na hata juhudi zake zitabaki kuwa pale pale. Ila sidhani kama atakuja kutokea kama Eric tena, sidhani.
Sawa, sasa na taratibu zipoje?
Taratibu siku ya leo ambayo siku ya Alhamisi saa 8 maiti nafikiri itakuwa imefika hapo, watu wataaga, na mida saa 10 tutaelekea Mwanza.
Lakini jana kuna taarifa ilitoka kwamba anahitaji rambirambi kwa ajili ya kumsafirisha Eric kumfikisha Mwanza. Labda mmefikia kwenye hatua gani na mwitikio ukoje?
Muitikio upo vizuri na mpaka sasa hivi tunaonekana kabisa tuko na amani, kwa sababu hatuwezi kwenda Mwanza kama hatuna pesa. Kiukweli wasanii kama wasanii, nashukuru Mungu tumepigania wale ambao wanafiki na wasio wanafiki, wote tumejumuika na tunalifanya hili jambo. Waliokuwa wampendi, waliokuwa wanampenda, waliokuwa wanamchukia, waliokuwa wanachukizana, waliogombana, wote wapo na tumelifanikisha vizuri na safari inasonga. Mwenyezi Mungu akipenda tutafika salama na tutampumzisha ndugu yetu mahali pema.
Sawa, lakini watu wengi wanaonekana hapa msibani ni wa tasnia ya vichekesho, maana tunajua uigizaji ni tasnia kubwa na inamiliki watu wengi. Mwitikio wa wasanii wote kwa pamoja, ni ukiwatoa vichekesho tuliowaona hapa, kuna wasanii wengine maarufu na wakubwa, lakini hapa kwenye msiba hatujawaona. Wewe kwako hili swala unalionaje?
Ni swala ambalo la utovu wa nidhamu na mimi nimeumia kiukweli. Kwa upande mwingine wa wenzetu, mimi nimemuona mmoja tu ambaye tulikuwa tumekesha naye jana hapa, ambaye ni Niva, big up sana kwake na nimempenda sana, na ni mtu ambaye unaweza kusema labda huyu ni comedian, lakini sio, ni mtu wa kujichanganya. Pia Kupa naye nimemuona hapa, kina Gondo, akina Mkono, akina Mau, akina Mtanga na wengineo wengi sana nimewaona hapa. Lakini kwa upande wa pili, I say ndo huyo mmoja tu ambaye mimi nimemuona, ambaye Niva, ambaye nimempa big up, lakini wengine kiukweli sijawaona.
Okay. William, unadhani shida ni nini labda kwa nyie wasanii, kwa sababu mambo yamekuwa kama yanajirudia, kumekuwa kama kuna matabaka fulani. Nadhani shida inaanzia wapi labda?
Shida narudi tena pale pale kwa sababu wote taarifa wanazo. Sawa? Toka katika ugonjwa wake wanazo. Ila comedian tulijitokeza, baadhi ya wasanii walijitokeza kwa ajili ya kumtibia. Pia hapo hapo bila kusahau, kwanza namshukuru baba pamoja na mama yangu kwa sababu na wao Mr. and Mrs. Lukui nao walikuwa kipaumbele sana kwa ajili ya kuweza kutafuta uhai wa Bwana Eric, na mpaka ndugu zake wanakuja wanamchukua, na pia nao nawashukuru vile vile, na tukawa tunaenda naye. Lakini kiukweli mimi kinaniumiza, na huo ni utovu wa nidhamu. Wasanii tujaribu kuangalia, hata kama uligombana naye Eric katika uhai wake, leo sio yeye tena. Kwa hiyo inabidi tukusanyike kwenye moja ama nyingine. Juzi nilienda kwenye msiba Bibi Hindu, niliona wachekeshaji wengi na pia niliwaona hawa wa Bongo Movie. Umeona wasanii wenyewe wanajiita serious movie, wenye movie za hela nyingi, nao walikuwa wengi sana. Sasa sijajua ni kwa sababu alikuwa ni mwenzao ama vipi, lakini sisi wachekeshaji pia tulikuwepo. Mboto alikuwepo, mimi mwenyewe nilikuwepo, na wengine wengi sana walikuwepo. Lakini sasa sisi huku tunamuona mmoja. Hiki kitu kimeniumiza. Kwa hiyo hata wale wasanii wachanga pia na waasa. Maisha sio lieso. Maisha ni performance. Kwa hiyo usipoweza kuperform vizuri ukiwa hai, huwezi kuperform ukiwa umekufa. Kwa hiyo tuangalie mabaya, tuweke pembeni kwenye matatizo, tuangalie. Mimi wapo ambao niligombana nao, nisikufiche, wapo ambao nagombana nao, lakini taarifa za Eric anaumwa nilitoa taarifa kwa kila mmoja, mpaka wenzangu wasanii wananiambia fulani unamwambia usimwambie, fulani ulimwambia, nikamwambia hapana, huyu usimwambie wakati Eric anaumwa. Lakini sikuweka ule ubinafsi. Kwa mfano huyu aongee na huyu nisiseme, huyu afanye hivi na huyu nisiseme. Wote nikawa nawapa taarifa. Wao kwa nini wasije leo? Kwa mimi binafsi Sipo katika chama chochote, lakini kwa yoyote atakayekuwa na matatizo nitakwenda, awe nimegombana naye, niwe nimegombana naye, sijagombana naye, wataniona. Lakini kwao ni utovu wa nidhamu.
Sawa, kwa mwitikio huu labda mnahisi kwamba watu wa vichekesho mmetengwa na wale wa Bongo Movie Series?
Siwezi kusema wametutenga au wametutenga, ila wewe mwenyewe umejionea. Nafikiri majibu unayo. Kama hawapo, huenda labda wapo kwenye shughuli zao za kawaida za kujenga taifa.
Okay, kidogo kidogo mimi niseme pole na nikutakie kila la heri kwenda kuhakikisha kwamba unaweza kumsafirisha rafiki yako na kumpumzisha katika nyumba ya milele.
Asante. Nahisi kama dada alikuwa na swali.
Kwa mimi nilikuwa nataka niulize, maana nimesikia kwamba alikuwa anahudhuria kwenye hospitali ya Ocean Road na tunajua pale ni sehemu ya wagonjwa wa kansa. Na wewe unatuambia kwamba alikuwa anaumwa kifua. Ni kwamba TB alikuwa anatibiwa katika hospitali ya Ocean Road?
Ya, asante. Yaani tulivyoenda plani pale Vingunguti lelini pale, mara mwisho dokta akatuambia bwana, itabidi mpeleke Ocean Road. Lakini mara ya mwisho kufika pale Ocean Road walimkata nyama hapa katika goti kutaka kumpima na kansa. Lakini hatukuambiwa ana kansa au la. Ila sisi tuliambiwa turudi tarehe 22 ambayo ni Ijumaa. Lakini hatukuweza kufika. Ilikuwa ni tarehe 22 ni Jumatatu? Ya, tarehe 20 ya mwezi huu.
Iliyopita ya mwezi huu. Maana tarehe 12 kama leo.
Tarehe 22 tuliambiwa tuende. Bado ina maana yeye naye kafariki jana. Kwa siku hazijafika bado. Kwa hatukujua ni kansa ama ni nini. Lakini majibu hatukupewa. Kwa hiyo sisi tunachokifahamu ni kifua tu.
Kwa hiyo alifariki akiwa hapa hapa nyumbani au kuna hospitali alipelekwa?
Ya, Eric alifariki hapa hapa nyumbani kwa sababu majuzi alitutumia message akamwambia, wanangu, mimi bado naumwa umwa bwana, naona leo miguu imevimba, na kweli alitutumia clip. Na akawa jana katika kuzungumza na mpwa wake akawa anatuambia kwamba bwana alikuwa analalamika pumzi na mkata, umeona eh? Akawa mtu mwenye mawazo, mtu mnyonge, lakini anasema jamani, mimi nitapona tu. Lakini ilipofika saa 11 Mungu akafanya kazi yake.
Sawa, labda mke wake tunasikia ana mtoto mmoja, wako hapa au pia nao wako Mwanza?
Mtoto wake yuko Mwanza, lakini mke wake naona amefika, lakini sijamuona tena hapo toka nilivyompokea asubuhi. Sasa sijajua yuko sehemu gani.
Sawa, labda cha kumalizia kwa Watanzania na kwa wanamwanza ambao huko mnaelekea kumpumzisha ndugu yenu.
Cha msingi sisi wengi wao watakuwa wanatufahamu kwa kutuona kwenye video au barabarani, lakini sisi hatuwafahamu. Sisi tunafika huko, tunaomba tu mapokezi yao, sababu tunamleta mwenzao ama mwenzetu. Tofauti zetu tuziweke pembeni, tujaribu kumstiri mwenzetu kwa sababu siku zake zimefika. Kwa hiyo nawaomba jamani, huko Mwanza wanaonisikia au wanaoniona, naomba mtupokee, zile tofauti zetu ziweke pembeni, tuje tumstiri mwenzetu. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekosea watuchukulie kama ni mapungufu ya kibinadamu, lakini nina imani tutakaoenda ni watu wenye akili zao timamu. Kwa hiyo tutaperform vyema na tutarudi vyema na tutaendeleza mshikamano baina yetu sisi na wao. Naam.